بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa min hasaidi lisan, na miongoni mwa mambo ambayo yanayochumwa kupitia ulimi au mambo yanayovunwa kupitia ulimi, shatmul muslimi bighairi haq, ni kumtukana muislamu mwenzako pasipo na haki yoyote. Wa huwa min alkabair, na hili jambo la kumtukana muislamu mwenzako ni miongoni mwa madhambi makubwa. Elewa hilo, kama alikuwa hujui, fahamu ya kwamba unapomtukana muislamu mwenzako, jua ni miongoni mwa madhambi makubwa unayoyafanya. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, sibabu lmuslimi, kugombana Waislamu, fusuqun, ni uchafu. Mimi na wewe tunapogombana, ambao sote ni Waislamu, ni uchafu, ni mambo maovu ambayo tunayafanya mbele ya Allah jalla fi ula. Wa qitaluhu kufrun, na kupigana Waislamu wenyewe kwa wenyewe ni ukafiri. Subhanallah. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6044. Muslim kaipokea kwa nambari 48. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3595. Wa hadha mimma tasahala fihi kathiru minan nas, na jambo hili la Waislamu wakipigana ni ukafiri au wakigombana ni uovu na ni uchafu. Watu wengi miongoni mwa Waislamu wamelipuuza jambo hili, wamelifanya ni jambo dogo sana. Fa iyaka akhi muslima, ole wako na utahadhari ndugu yangu Muislamu, min sabbi muslimin, kutokamana na kumtukana Muislamu mwenzako, bighairi haqqin, pasipo na haki. Wahfadh lisanak, na uhifadhi ulimi wako huu. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, almuslimu, Muislamu aliyekuwa sahihi, Muislamu aliyekuwa sawa sawa, man salima almuslimuna, ni yule ambaye watasalimika Waislamu min lisanihi, kutokamana na ulimi wake. Bimaana ulimi wake awe atauchunga na kuulinda usiweze kuwatukana Waislamu wenzake na hata wasiokuwa Waislamu vile vile. Wayadihi, na mkono wake pia uwa umezuiwa usiweze kumpiga yule Muislamu mwenzake na yule ambaye hana haki ya kumpiga. Maneno haya yamepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 10, Muslim kayapokea kwa nambari 40. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 6709. Maanahu, maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu alkamilu, Muislamu aliyekamilika, Muislamu ambaye ni wa kisawasawa mbele ya Allah jalla fi ula, huwa alladhi salima nnasu, ni yule ambaye wamesalimika watu, min lisanihi wa yadihi, kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Wa amma Man lam yakun kadhalika, na ama yule ambaye hatokuwa kama ilivyotaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake watu wasisalimike na ulimi wake, maana yake watu wasisalimike na mkono wake, ikawa saa zote yeye ni mshari, anawatukana watu, anawapiga watu. Fala yakunu musliman kamila, mtu huyo hawezi kuwa ni Muislamu aliyekamilika. Hayo ndiyo maana ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo ukiangalia watu ndani ya majumba, si marafiki, sio familia, sio ndugu, si wafanyakazi, siku zote watu unasikia wanapigana, siku zote unawasikia watu wanagombana, ambapo wote ukiwaangalia, hadha yusamma Muhammadun wa hadha yusamma Uthman wa hadhihi tusamma Ruqayya wa tilka Zainab. Wakikaa wanawaza ugomvi, ni ugomvi gani ambao leo tutautoa kwa mtu fulani, na yule wanayempangia ugomvi ni Muislamu mwenzao. Wewe si Muislamu uliokamilika. Muislamu aliyekamilika mbele ya Allah jalla fi ula ni yule ambaye wanadamu Waislamu wenzake watasalimika na huu ulimi wake, watasalimika na huu mkono wake. Huyu ndo atakuwa Muislamu imani yake iliyokamilika. Fa in kana shatmuhu bila'nin, na ikiwa Muislamu huyo kutukana mwenzake itakuwa ni kama mfano wa kumlaani, ka an yad'u alayhi bil'ani, kama kumwombea dua ya kumlani Muislamu mwenzake, ka kauli baadhihim, kama kauli ya baadhi ya watu wanavyosema, la'ana Allahu fulanan, amemlaani Mwenyezi Mungu mtu fulani. Kuna watu wanayazungumza sana hayo maneno, amekosana na mwenzake, wamekorofishana na mwenzake, kauli inayotoka Mwenyezi Mungu amemlaani yule bwana, Mwenyezi Mungu yule kadha wa kadha. Unajua maana ya kumlani mtu yule? Maana yake abadahu min alkhairi, amemtoa katika kheri. Wa huwa ashaddu min hasaidi lisan, na ni mbaya zaidi miongoni mwa yale mavuno na machumo ya ulimi. Na leo watu wakikosana wanakuwaje? Umelaaniwa wewe, we si mwana haramu tu, ndio maana unayaongea hayo. Kama wewe ungekuwa ni mwana halali ungeasema maneno hayo. Wewe ambao unayasema hayo maneno, moja baada ya jengine linaandikwa mbele ya Allah jalla fi ula. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu ambacho unachokizungumza mwanadamu Allah jalla fi ula amekidhibiti na unaandikiwa. Siku ya Kiyama utakwenda utaliona lile jambo. Wakati ule unakabidhiwa kitabu chako na kuonyesha ya kwamba lile dogo ambalo kwamba ulilomtukana mwenzako duniani malipo yake unakwenda mahala fulani, hapo ndio utaanza kujuta ukisema ni kitabu cha aina gani hichi ambacho hakichagui kubwa wala dogo, kimeandikwa na kudhibitiwa ndani ya kitabu hichi. Ulijisahau ulipokuwa duniani ukitukana, ukizungumza maneno mabaya, malaika wanayaandika maneno yale na utakwenda kuonyeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad thabata fi hadith Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwani hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema la'nul mu'mini kaqatlihi, kumlaani muislamu mwenzako ni kama mfano umemuua. Subhanallah. Unapomlani muislamu mwenzako ukamwambia umelaaniwa wewe, mwana haramu mkubwa wewe, tayari unapolizungumza lile neno ni kama mfano umemuua ndugu yako muislamu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu mimi. Na unajua siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama aliwaelezea masahaba zake ridwanullahi alaihim, akiwa anawaelezea akawauliza swali, atadhuruna man huwa almuflis, mnamjua nani aliyefilisika? Qalu, wakasema masahaba, almuflisu fina, aliyefilisika kwetu sisi tunayemfahamu, ya Rasulallah, man la dirhama lahu wala dinar, ni yule ambaye hana pesa bwana, hana dirham, hana dinar, huyo ndo tunamjua mtu aliyefilisika. Qala, Mtume akasema, almuflisu, aliyefilisika, Man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama, siku ya malipo. La yanfa'u malun wala banun, hiyo mali yako haitokufaa wala chungu la watoto ulilozaa. Ukasema ya kwamba nitakwenda ombia Allah watoto wangu awatie kwenye moto, mimi niende peponi. Hawawezi kukusaidia watoto wako hao. Sasa mtu huyo atakuja siku ya Kiyama bisala, ameswali vizuri, swala yake iko sawa. Wasiyami, amekuja na ibada ya kufunga iko sawa. Walhaji, ameenda hija, amehiji iko sawa. Wazaka, ametoa zaka. Lakini tatizo liko wapi? Shatama hadha, amemtukana huyu. Tatizo liko wapi? Wadharaba hadha, amempiga huyu. Tatizo liko wapi? Amekula mali ya huyu, amemdhulumu huyu. Kisha alafu Allah jalla fi ula anayachukua mambo yaliyokuwa mema ya yule aliyemdhulumu ama kumpiga ama kuua mwenzake na kumlipa yule aliyedhulumiwa, ambapo anapewa zile thawabu. Inafikia mahala wale watu wote ambao kwamba uliwadhulumu duniani, uliwapiga, uliwaua, uliwasema kwa ubaya, uliwatukana, bado wanadai, wanahitaji kulipwa mbele ya Allah. Allah akikuangalia huna jema hata moja, atayachukua yale madhambi yao, ataanza kukubandika wewe, mpaka inafikia mahala hauna jema hata moja. Na ulikwenda ukiwa na kapu lako limejaa kila aina ya mema yanayokuwezesha kwenda kwenye pepo ya Allah, lakini kwa sababu uliyoyafanya duniani, leo Allah anakufilisi, anayachukua mema yako yote, anawalipa wale uliowadhulumu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe na dhulma ya aina hii. Hadithi ambayo niliyosoma, wapenzi katika imani, la'nul mu'mini kaqatli, kumlaani muislamu mwenzako ni kama mfano umemuua. Ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 647, Muslim kaipokea kwa nambari 110. Wa min afati lisani, na miongoni mwa maafa ambayo kwamba ni ya ulimi, miongoni mwa madhara ambayo kwamba ni ya ulimi, alistihzau bilmuslimi, ni kumfanyia istihza, ni kumfanyia dharau muislamu mwenzako, bikalamin, kwa maneno, yadullu ala tahqirihi, yatatoa dalili na muongozo kwamba unamdharau, kumuona kama mfano wa mavi, hana thamani. Fahuwa dakhilun fi idhai lmuslimi bighairi haq, na hii inaingia katika kumuudhi muislamu pasipo na haki. Wa hadha mimma yafaluhu kathiru minan nasi hadhihi alayam, na mambo haya ni miongoni mwa mambo ambayo watu wengi wanayafanya leo katika zama zetu. Leo mtu anamdharau mwenzake, hamuoni chochote, hamuoni faida yoyote. Akimuona anamuona kama mavi, akimuona anamuona kama kinyesi. Kwa sababu gani? Ana kazi nzuri. Kwa sababu gani? Ana fedha. Kwa sababu gani? Anaishi maisha mazuri. Anakwenda kumdharau mtu mwenzake. Ndugu yangu katika imani, hujafa hujaumbika, hujafa hujaumbika. Wakati ule unapomdharau yule ambaye hana kitu, yule ambaye ni fukara, yule ambaye ni masikini, huijui kesho yake ni ipi, na wala huijui wewe kesho yako ni ipi. Nini kitatokea siku ya kesho hujui. Wangapi waliolala masikini wameamka matajiri? Ni wangapi waliolala matajiri na wameamka kuwa ni mafukara na masikini? Wakati mmoja alikuwepo bwana mmoja ambaye alikuwa ni tajiri. Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo, amempa mali. Siku hiyo akaja maskini au fukara kugonga kwenye mlango wake. Wakati amegonga yule fukara au masikini, alipofungua ule mlango, baada ya kuulizwa una shida gani, akasema shida yangu ni chakula tu, mimi nahitaji chakula, nina njaa, nahitaji chakula. Huyu bwana mke wake alikuwa ni mtu mmoja rahima, alikuwa ni mwanamke mwenye huruma, alikuwa ni mwanamke mcha Mungu. Akaamua kuchukua chakula na kumpelekea yule masikini. Lakini wakati amempelekea yule masikini, yule mzee kitendo kile akikumridhisha, Aliamua kwenda kukichukua kile chakula kwa nguvu na akakiondoa na kumwambia, haujatafuta wewe, nimetafuta mimi. Kama leo watu wanavyosema, tafuta cha kwako ndio usaidie mafukara na masikini wengine. Miaka na mikaka ikayoyoma. Allah subhanahu wa ta'ala, yule bwana aliyekuwa na kibri na jeuri kupitia mali yake, Allah akampa ufukara, Allah akampa umaskini. Ikafikia mahala ameshindwa kummiliki mwanamke, chakula cha kumlisha hana tena. Akamwambia, mke wangu, hapa tulipofikia naona nakutesa na kuhangaisha. Sasa kinachofuata ni bora niamue kukuacha tu, angalau ukipata mtu ambaye ataweza kukuoa akuoe. Wakaweza kuachana. Tumeelewana vizuri? Baada ya kuachana ikapita miaka, Sheikh, huyu bwana naye akaanza kuwa omba omba, akaanza kugonga nyumba za watu akiwa anaomba chakula kama alivyokuwa yule masikini na fukara aliyekuja kuomba. Ndio maana nikakwambia kesho yako huijui ni ipi. Acha maneno ya jeuri, acha maneno ya kibri. Siku moja akafika kwenye nyumba moja, akagonga mlango ule. Baada ya kuugonga ule mlango, akafunguliwa mlango. Akasema, mimi nina njaa, nahitaji chakula angalau niweze kula. Yule mume wa nyumba ile akaweza kumwambia mke wake, chukua kila kitu ambacho unachokiona kwenye meza, mpelekee yule maskini ende akale. Allahu Akbar. Mwanamke yule akaanza kulia, akaanza kutokwa na machozi. Aulizwa na mume wake, ma yubukiki ya zaujati, kitu gani kinakuliza mke wangu? Au kwa sababu ya chakula kichache tulichompa masikini na fukara? Akasema, la, hicho sio cha kuniliza mimi, lakini kinachoniliza mimi, yule unayemuona pale leo tunamsaidia chakula ni yule mume wangu ambaye kwamba alikuwa awali ni mtu mwenye uwezo, tajiri, mwenye fedha. Leo Allah kampiga kichapo, ni fukara, ni masikini, anagonga nyumba za watu. Na yule mwanamume akamuuliza, atadirina man ana, na je unanijua mimi ni nani? Akamwambia la, hapana. Akamwambia ana dhalika sail, mimi ni yule ambaye nilikuja nikaomba kwenye nyumba yenu, nikagonga ukaniletea chakula, mume wako akaja akakichukua kwa nguvu. Ha ana huwa, mimi ndio yeye. Subhanallah. Angalia maisha yanavyokwenda. Lakini leo unaweza kukaa ukamdharau Muislamu mwenzako kwa shilingi moja unayopata. Wewe una utajiri gani wewe? Aina Karun? Karun yuko wapi? Alikuwa na mali ambayo kwamba funguo zake za hazina zinabebwa na watu ambao ni wengi. Aina huwa, yuko wapi leo? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah anasema tulimmeza, tulimdidimiza yeye na nyumba yake kwenye ardhi. Aina Haman, ambaye alikuwa ni waziri, Allah subhanahu wa ta'ala alimuondoa duniani. Sasa mimi na wewe tusikae tukazungumza maneno ya kejeli, maneno ya dharau, kisa ndugu yako Muislamu amekuja kugonga mlango. Salamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Watoto wangu samahani bwana, wana wiki sasa hivi tunashindia chakula kimoja tu. Asubuhi hatunywi chai na mchana ndio tunakula. Ikifika usiku watoto wangu wanakunywa maji, tunalala. Naomba angalau niwezeshe kidogo tu. Kama huna uwezo wa kumsaidia, usimwambie maneno mabaya na machafu. Mwambie sina, hata kama unacho, mwambie sina, atakwenda kuomba sehemu nyingine. Lakini sio kutoa maneno mabaya. Haujaona mlango wa kugonga, ila mlango wangu tu. Na wengine ndio wabaya zaidi ambao tunajidai tuna imani. Baada ya kumsaidia mtu, kisha unakaa maskani unamsema fulani, jana alikuja kwangu akaniomba nikamsaidia. Angalia kauli ya shirki anayozungumza. Kama sio mimi jana wengelala njaa, kama sio wewe. Sema kama sio Mwenyezi Mungu kisha mimi. Nani alokupa uwezo wa kumiliki hizo fedha? Ni Allah jalla fi ula. Lakini leo watu wanajisahau.
Wanajiona ni wao kama wao. Nikwambie kitu kimoja, mali yote ambayo utaimiliki, iwe ni majumba, iwe ni magari, iwe ni kila aina ya mali, jiulize siku moja, wakati utaondoka duniani, utaondoka na gari hata moja? Utaondoka na nyumba hata moja? Utaondoka hata na milioni 1? Wallahi, watu wako ndo watagombania urathi ule. Wewe utakwenda kama ulivyo, na itakayokusaidia wewe ni amali yako tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapobebwa mwanadamu kupelekwa kaburini, vitu vitatu huwa vinamfuata. Cha kwanza ni mali yake, cha pili ni watu wake ambaye ni familia yake, cha tatu ni amali yake. Viwili vinarudi, kimoja ndiyo kinabaki. Mali yako, yale magari yako alikuwa hutaki kumpa mtu lifti, watu leo wameyapanda, wanakuja kukuzika wewe, na ndio watu hao hao watapanda kurudi na hiyo mali yako nyumbani. Watu wanakwenda kuuana na kugombana kupitia mali hiyo. Lakini watu wako pia ambao walikuwa wakikupenda, hutaki, yani hawataki uguswe na chochote katika mwili wako, leo wanakuacha, wanakubakisha wewe peke yako kwenye kaburi. Kinachobakia pale ni amali yako tu ndiyo ambayo itakusaidia. Ikiwa ni njema, utakuwa kwenye raudhatun min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi. Lakini ikiwa amali yako ni chafu, ni mbaya, basi usipate shida, utakuwa kwenye hufratun min hufari niran, shimo miongoni mwa shimo za motoni. Allah atuepushe na moto wa jahannam. Fa iyaka akhi almuslim, tahadhari na uchunge ndugu yangu Muislamu, wal istihza bi akhika almuslim, na kumdharau ndugu yako Muislamu, bikalamin tajiduhu sahala, kwa maneno ambayo unayaona ni madogo mepesi, ala lisanika, kupitia ulimi wako, yakunu sababan, maneno hayo yatakuwa ni sababu fi adhabi nari yauma alqiyama, kwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Wa iyaka wasabba muslimin, jitahadhari na kumtukana ndugu yako Muislamu, au la'nahu, au kumlani ndugu yako Muislamu, bighairi haq, pasi na haq, fa innaka tajidu wabalahu yauma alqiyama, kwani hakika utakwenda kuyapata madhara na balaa yake siku ya Kiyama. Falaqilu, mtu mwenye akili, man akala lisanahu, ni yule ambaye atautia akili ulimi wake, wawazana qawlahu, na vile vile atayapima maneno yake, kabla an yantiqa bihi, kabla hajayazungumza. Fakullu ma tatalaffadhu bihi, kwani kila ambacho unachokizungumza, yaktubuhu almalakani almuwakkalani bidhalik, wanakiandika malaika wawili ambao waliowekwa na Allah jalla fi ula kufanya kazi hiyo. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, ma yalfidhu min qawli, hakuna mwanadamu atazungumza neno lolote, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa kwake yeye yupo na malaika ambao ni wa kumchunga, malaika ambao wanaandika kila anachokifanya na kukizungumza. Hii ni aya katika surati Qaf nambari 18. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuweze kulinda kiungo kinachoitwa ulimi. Tusipokilinda kiungo hichi, siku ya Kiyama watu watakwenda kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Huu ndio wito wangu wa kwanza. Lakini wito wa pili, tunatakiwa kiungo cha ulimi tukifanyie yale mambo ambayo yenye kumridhisha Allah jalla fi ula, ambayo yatakwenda kuwa ni sababu na chanzo yauma alqiyamati kwenda kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakupa mfano mmoja tu, ulimi unapoutumia katika mambo ya kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi anasema, bwana mmoja ataletwa siku ya Kiyama ikiwa daraja zake za matendo yake zimekuwa juu sana, anapelekwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha atamuuliza Allah, haya yote yametokea wapi? Haya yote yametokea wapi? Kwa sababu gani? Amali alizozifanya duniani anaona ni amali ambazo hazimuwezeshi kufika pale mahala alipo. Sasa leo inakuwaje ya kwamba nipo kwenye sehemu ya daraja ya juu kama hivi ya Allah? Allah atamwambia, hii ni ile dua ya mtoto wako.
Ni ile dua ya mtoto wako ambaye kwamba anakuombea kila wakati. Dua inaombwa kwa kupitia kifaa gani? Al-lisan, ulimi. Umemwezesha babake mtu kuwa mahala pazuri, na sisi tujitahidi kutumia ulimi ili tuweze kwenda kupapata mahala ambapo pataweza kukuridhisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.